Bila ya shaka usitishaji wa vita sasa umekuwa ni rasmi na umeanza rasmi asubuhi ya leo tarehe 19 Januari 2025. Tunashuhudia usitishaji rasmi kabisa wa vita kati ya Israeli na Hamas. Asubuhi kulikuwa kuna baadhi ya mivutano ambayo ilikuwa inatishia haya mazungumzo au ilikuwa inatishia uwepo wa haya mazungumzo au ilikuwa inatishia usitishaji rasmi ambao tumeushuhudia hivi sasa, lakini hali imetengemaa. Tumeshuhudia asubuhi kuwa Israel ikifanya mashambulizi, baadhi ya ndege kushambulia katika maeneo ya Wapalestina, lakini tumeona maelfu ya raia wa Gaza wakiingia mitaani kusherekea kile ambacho walikuwa wakikisubiri kwa hamu baada ya miezi 15 ya adhabu ya vifo, ya ukosefu wa usalama, miezi 15 ya kuwaza wakati wowote tutamzika nani au wakati wowote nitazikwa na nani. Wameona imesimama. Ni wiki 6 ambazo zitachukua hilo swala. Awali alizungumza msemaji mkuu wa jeshi la Israel Daniel Hagari akasema kuwa usitishaji ulikuwa haujaanza rasmi, na hiyo yote ilikuwa inatokana na kuwa wanasema Hamas alikuwa hajatimiza upande wake wajibu wake aliotakiwa kutimiza, ambapo alikuwa anatakiwa atoe listi ya majina ya mateka wataoachiliwa kabla ya kuachiliwa kwao. Ni muda mchache tu Hamas imetoa majina matatu ambayo ya Waisraeli ambao wataachiwa katika siku ya awali kabisa ya kubadilishana mateka, huku Israeli tangu jana ikiwa imeachia majina 95 ya Wapalestina ambao wataachiliwa katika awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza ya utoaji wa mateka pande zote mbili itashuhudia mateka 33 wa Israeli wakiondoka upande wa Hamas na mateka 1900 mpaka 2000 wa upande wa pili wataachiliwa pia, wa Palestina wataachiliwa kwenda upande wao. Hiyo ndio iko hivyo. Sasa hii itachukua ndani ya siku hizi ambazo zitakuwa wiki 6. Kwa hiyo kwa siku wanaweza wakawa wanaachiliwa watatu, wanne, watano, kadri wanavyokubaliana wao kuachia, lakini lengo litimizwe ndani ya siku 40 na ngapi hizi. Tayari hao mateka 33 wao wametoka na wale 2000 wawe wamekwisha toka huku. Kauli zimekuja kuwa tofauti tofauti kidogo. Umemsikia Netanyahu jana akisema kuwa hatujasitisha vita na uwepo wetu Philadelphia utabaki na tutaongeza askari wa Philadelphia. Hii ilikuwa inaenda kukiuka katika makubaliano ambayo yalisainiwa. Nadhani jibu limetoka haraka sana katika kipindi hiki. Kuna jibu limetoka kwa sababu haraka washirika wa Trump wametoa majibu ya haraka kuonyesha kama kuwa hawataki hili swala litokee na wametoa onyo. Nilikuwa nikiangalia taarifa iliyoandikwa na gazeti la Israel la Maariv ambalo lilikuwa limeshutumu serikali ya Israel kwa hatua ambazo inafikiria kuzifanya dhidi ya haya makubaliano, kwa sababu inaonekana kama vile upande wa Israel hawajakubaliana kabisa na hiki kitu, ni kama wamelazimishwa, lakini hili swala limeshikiliwa kwa mkono mmoja na Trump. Trump alituma ujumbe mkali sana kwa serikali ya Israel kuambia, na alizungumza pia, uliona kwenye mtandao wake Truth kuwa alisema tushamwambia Netanyahu afanye vyovyote atakavyofanya, lakini hili swala lazima litekelezwe. Manake utekelezaji wa makubaliano ni lazima ufikiwe, haijalishi Netanyahu anataka kufanya nini. Kwa hiyo ile kauli ya Netanyahu kuwa tutaongeza uwepo wetu wa Philadelphia ni kama anazungumza kupoza, yani kisiasa, lakini kiuhalisia kuwa aliyeshikilia huu mpini Trump hataki hili swala lijirudie tena, na huenda tukashuhudia awamu zote tatu zikitimizwa. Gazeti la Maariv lenyewe limefichua vitu ambavyo ulikuwa huvitarajii, yani limefichua mambo mengi ambayo kuwa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kuna maelewano kati ya Netanyahu na Trump hayako sawa, na ni kama vile ukisoma makala iliyoandikwa na gazeti la Maariv la Israel, hili gazeti limeandika kuwa Trump anaendelea na ushirikiano wake na Israeli. Anasema kuwa yeye ushirikiano wake na Israeli utaendelea, lakini anaonekana kama kuwa anaamini Israeli ili iweze kutimiza, ili iweze kufika pale ilipotakiwa kufika, Netanyahu hatakiwa kuwa hapo. Yani kuwa Israeli haiwezi ikafanikiwa kufika pale, au Israeli anayoiota Trump kuifikisha, anapotawaza kuifikisha, haiwezi kufika pale kwa chini ya uongozi wa Trump, kwa sababu Netanyahu nani, chini ya Netanyahu, kwa sababu Trump anachokizungumza sana, anasema kuwa yeye yuko tayari, yani yeye anasema yeye atafanya kazi zaidi na watu waaminifu, yani kuwa wenye imani, wenye uaminifu. Uaminifu upi anauzungumzia? Kuwa Wale watu wanataka kuwa nao kwenye kazi zake ni lazima wawe waaminifu kwake, yaani sio leo wako upande huu, kesho wako upande huu. Hiyo kauli alikuwa anamlenga moja kwa moja Netanyahu, kwa sababu Netanyahu amemweka kwenye listi ya watu ambao sio waaminifu kwake kwa kile kilichotokea 2020. 2020 wakati ye Trump anagombania, wakati ye anaugombania urais wake ambao anadai kuwa umeibiwa na Biden, Netanyahu alikuwa kiongozi wa kwanza kabisa duniani kumpigia simu Biden kumpongeza kuwa umeshinda. Licha ya yote ambayo Trump alikuwa amempa Netanyahu wakati huo, ameifanyia kila kitu Israeli, amewapa Jerusalem, amewapa Golan Heights, kila kitu, lakini Netanyahu alimgeuka wa kwanza. Kwa hiyo hilo amekuwa akilizungumza kuwa anataka kutimiza lengo la kuifanya Israeli kuwa kubwa, Israeli kujivunia, lakini katika hilo lengo anaona kabisa si Netanyahu ambaye anastahili kuwa pale, anayestahili kuwa pale ni kiongozi mwingine kabisa. Kwa hiyo unaona kuwa kuna Marekani mpya na Israeli mpya zinakuja ambazo kuwa hazitokuwa kama zile za 2016 2020. Niliyazungumza awali kuwa Trump sio mtu anayetabirika, na wala Waisraeli ambao walikuwa wanamtegemea sana ujio wa Trump utabadilisha mambo, unaweza usibadilishe kabisa ukaja kivingine. Fikiria kuwa waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir ambaye tunatarajia wakati wowote atawasilisha rasmi barua ya kujiuzulu kutoka kwenye serikali ya Israel kama alivyosema na chama chake cha Otzma Yehudit, ambao wamesema kuwa hawawezi kuendelea kuwa kwenye muungano huu wa serikali ya Netanyahu ambao umefanya makubaliano na Hamas. Huyo tunamsubiri wakati wowote awasilishe kujiuzulu kwake. Rudi nyuma, wakati wa ushindi wa Trump alisemaje? Wakati tu wa ushindi wa Trump alisema tunatarajia ujio wa Trump utatupa kikubwa zaidi. Maana yake kuwa tunatarajia sasa tutaichukua West Bank kamili na nitaenda kujenga sinagogi pale kwenye ule msikiti wa Al-Aqsa. Hayo alikuwa ni maneno yake. Tayari sasa anatoka kwenye serikali ambayo kuwa alikuwa anatarajia awe sehemu yake. Unajua kwa sababu gani? Trump hajawapa wala hajaonyesha anawapa kile kitu ambacho wanakitaka, kwa sababu Trump ni mtu mwenye visasi. Hilo ulijue, Trump ni mtu mwenye visasi, na ndio maana leo ukiniuliza Mike Pompeo yuko wapi, Trump amerudi, kwa nini hajamrejesha? Pompeo alikuwa ni mtu gani? Alikuwa mtu muhimu sana kwenye serikali ya Trump wakati ule, alikuwa ndio mtu wake anayemtuma kokote na mtu anayefanya kazi nyingi alikuwa ni Pompeo, kokote alikuwa anakwenda wakati huo. Lakini leo alisema sitokuweka kwenye serikali yangu. Kwa sababu gani? Aligombea naye kwenye Republican mpaka mwishoni. Lakini pia yuko wapi Nikki Haley? Nikki Haley alikuwa balozi wake mzuri na mnakumbuka Haley amekwenda naye mpaka mwisho kabisa wa Republican mwisho, licha ya kuwa Nikki Haley mwisho alimuunga mkono akasema amejitoa na muunga mkono. Lakini Trump ni mtu mwenye visasi, kuwa yeye akisha kuweka wewe kwenye nafasi ya adui ni adui milele, haijalishi kuwa ni nani. Sasa fikiria hao washirika wake muhimu kabisa ambao alikuwa nao kwenye serikali iliyopita, kaisha wadamu kaweka pembeni, anayefuata ni Netanyahu. Trump hivi sasa hakuna kiongozi anayemsikiliza Mashariki ya Kati kuliko Mohammed bin Salman, MBS Mohammed bin Salman. Kwa sasa Saudi Arabia, pressure ya umma ndio imesukuma haya yote yatokee, na Trump anataka kuhalalisha kati ya Israel na Saudi Arabia. Hili limekuwa ni ajenda yake kubwa, lakini anatamani kuhalalisha hali ya kuwa Israel haiko na Netanyahu, kwa sababu Netanyahu sio mtu sahihi kwenye hili, lakini anataka auwe ndege wawili kwa jiwe moja. Hilo anataka kulitumia. Anataka ahakikishe Netanyahu anakaa nje ya system au nje ya serikali ya Israeli, lakini wakati huo anataka kumtoa Irani kuwa mkubwa Mashariki ya Kati na kumpandisha Saudi Arabia kwa gia nyingine, kwa sababu hivi sasa unaona kuwa licha ya miezi 15 ya vita na huku na huku Irani na kufanya kitu, wameshindwa kutuliza hali, upepo ulivyokuwa wote ulishindwa kupoa. Lakini hivi sasa ujio wa Trump umekuja kupoza ile hali ya Mashariki ya Kati. Lakini Trump shinikizo kutoka kwa nani? Kwa Saudi Arabia. Subiri, ni swala la muda. Baada ya kiapo cha Trump atazungumza hadharani kuwa Saudi Arabia imechangia pakubwa kwenye haya yanayoendelea hivi sasa. Kwa sababu gani? Ili aweze kumnyanyua Saudi Arabia na kumshusha Irani, kwa sababu waone kuwa njia anazotumia Saudi Arabia ndio njia halisi kurudisha nguvu ya Saudi Arabia na imani ya Saudi Arabia kwenye umma wa Waarabu na Waislamu. Ni lazima kauli ya Trump itoke kuonekana kama Saudi Arabia wamefanya kazi kubwa sana. Lakini kwenye hili pia itakuwa kumdondosha Irani na washirika wake kuwa njia waliotumia Irani ya kutaka kuiweka Mashariki ya Kati kwenye amani ambayo kwa kutumia nguvu sio halisi, kwa sababu Saudi Arabia ananadi kuhusu Palestina hivi sasa. Tunataka uwepo wa dola inaitwa Palestina, kwa sababu hayo wameyazungumza Mohammed bin Salman na hayo wameyazungumza Faisal bin Farhan, waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia, mara kadhaa wakinukuu kuwa tunaitaka Palestina, licha ya kuwa haikuwepo kwenye ajenda ya Abraham ya mwanzo, kwa sababu mkataba wa Abraham ambao ulikuwa kati ya Saudi Arabia na Israel awali, ambao ulikuwa mwaka 2023 ulikuwa ufikiwe, haukuwa na kipengele chochote kinahusu Palestina. Lakini sasa kwa sababu ya yaliyotokea katika kipindi hiki, ajenda Palestina imerudi kwa kiwango kikubwa sana, na nguvu ya umma ya ndani ya Saudi Arabia na umma wa Kiarabu na nchi za Kisuni ambazo zinampushi sana Saudi Arabia, kwa sababu ndiyo anayesikilizwa na Marekani kwa hivi sasa, inalazimisha hayo yatokee. Kwa hiyo unaweza kusema sasa hivi, kwa sasa hivi nikikwambia Trump akizigawa kura zake pale Mashariki ya Kati, bado kura nyingi zinaegemea Saudi Arabia kuliko Israeli. Haya mtayaamini baadaye. Ushirika wa Marekani na Israeli utabaki kama ulivyo, lakini ushirika wa Trump na Netanyahu una siku za kuhesabika, kwa sababu Trump ameonya kuwa wale wanaosema watayavunja makubaliano. Sikia kwenye ile kauli aliyoandika kwenye Truth kule, anasema kuwa ameandika kama wanatuheshimu wataheshimu makubaliano, kama hawatuheshimu basi kuna jambo litawatokea. Anawaambia sasa kina nani wasioheshimu? Alikuwa ananyoshea mikono Israeli kuwa msipoheshimu kuna kitu kitatokea. Kina nani wanaozungumza? Kina Netanyahu na washirika wake ambao ndio wanayazungumza hayo kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo jamani, mateka wataanza kuachiliwa leo, tutashuhudia na tumeanza kushuhudia mambo yameanza kubadilika, na 95 watatoka na vitu kama hivyo, yani kuwa mambo yanaenda kurudi kukaa kuwa sawa, lakini tukae tujiandae kusubiri vita mpya kati ya Trump na Netanyahu ambayo inakuja. Acha vita ya Biden ambayo alikuwa anamzidia, lakini sasa hii vita ni ya Trump ya awamu ya pili, na kwa sababu Trump alikuwa mgeni kwenye miaka 2016 20, hivi sasa anakuja akiwa ni mwenyeji, anajua kila njia na hila zote anazijua, na watu wote anawajua rangi zao. Kwa hiyo safari hii itakuwa ni vita nzuri sana. Okay, asanteni.